Baada ya video ya dada huyu wa chuo kimojawapo pale Dar es Salaam kuweza kuvujisha video ambayo inaonyesha kabisa kwamba ameweza kufanya kitu ambacho wengine wameweza kushangazwa sana. Sasa aliweza kuweka video kupitia alimtumia rafiki yake aliyeko nje ya nchi, na tunaambiwa rafiki yake huyo aliweza kuzivujisha video hizo kwa watu wake wa karibu wa dada huyo, na tunaambiwa kwamba watu hao wa karibu wameweza kuvujisha video hizo, na baada ya hapo watu washaanza minong'ono kwenye mitandao ya kijamii, na huku wengine wakitafuta connection za hapa na pale ili kuweza kupata video za mwanadada huyo, na kitu ambacho kinaonekana wanataka kujua kwamba imetokea nini, au sio, imetokea nini na baada ya mwanadada huyu kufanya hivi. Sasa wasanii kibao wameonekana kutania kwa kuweza kushika chupa ya Mirinda, na baada ya hapo inaonekana kabisa kwamba wameweza kutania na kuweza kuweka video nyingi sana. Sasa basi tunaambiwa kwamba kitu ambacho kimeweza kuonekana, inaonekana kwamba mwanadada huyu alidanganywa, au sio? Alidanganywa, na tunaambiwa kwamba alidanganywa pesa za kutosha tu, pesa za kutosha tu kwa kufanya kitendo kama hichi, au sio? Na tunaambiwa kwamba ni kama aliahidiwa pesa za kutosha. Unajua hizi video ambazo tunaziona zinakuwa zinavuja sana, waga zinauzwaga sana nje ya nchi, na kuna wadada ambao pia wana blog zao pia wanakuwa wakicheza na pia zimekuwa zikiuzwa nje ya nchi. Sasa alidanganywa kwamba atapewa milioni kama 3, au sio? Na baada ya kuahidiwa pesa hizo, mwisho wa siku mambo yakaenda mrama. Tunaambiwa kwamba ilishindikana, au sio? Ilishindikana, alikosa hizo pesa, na pia yule jamaa aliweza kumblock, na mwisho wa siku tunaona video ndo zikasambaa. Aliahidiwa pesa nyingi sana, na katika video hiyo wengi wanasema kwamba kilichotokea bwana ni asikwambie mtu, yani kama una mtoto pembeni mwambie aende akalale. Unaambiwa bwana katika video hiyo mwanadada huyu aliweza kuzua gumzo kubwa na balaa zito, na kuelekea mwisho wa mwaka ndo matukio kama hayo huwa yanatokea. Tunakumbuka hata mwanadada Amber Rutty naye pia alishawahi kuvujisha connection ambayo kiukweli kila mtu aliachwa mdomo wazi baada ya video hiyo kuweza kutoka. Lakini sasa hivi tunaona watu wengine wamekuwa wakizungumzia sana kuhusiana na video hii, na wengi wakisema kwamba mwanadada huyu kazingua kinoma noma, au sio? Lakini pia wengine wamekuwa wakipinga vikali vitu kama hivyo kwa sababu kidogo vinaleta mushkeli, lakini pia gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na sakata zima la mwanadada huyu kufanya kitendo hicho ambacho amekifanya. Lakini sasa ni kwamba sijajua ni kwa nini aliamua kufanya hivyo, na pia watu wengine wameamua kufuatilia kwa makini kwamba mwanadada huyu ni nani, lakini pia amepata wapi ujasiri wa kuweza kufanya kitu kama hicho, au sio? Na kingine ni kwamba mambo ambayo yameonekana ni kwamba kitu ambacho kimeonekana ni kwamba watu wengine wameweza kuleta utani na kusema kwamba mwanadada huyu kavunja rekodi, yani hii ndio video ya kufungia mwaka, au sio? Lakini sasa wengine wanajiuliza ni kiasi gani cha pesa ambacho mwanadada ambacho anaweza kuahidiwa mpaka akafanya kitu kikubwa na cha ajabu kama hicho. Lakini wengine wamefurahia, wengine wameweza kupiga makofi na kutamani kuzipata hizo video, lakini waliozipata ndio hivyo tena, wameweza kuishi nazo. Lakini sasa tunaona mwanadada husika jina Kapuni, lakini pia chuo Kapuni, ameweza kufanya kitu ambacho watu wengine wameshindwa kukifanya. Kuna mmoja alimuiga.
Na hii yote tu ni kuendekeza tu njaa ambazo hazina msingi, kwa sababu hata kama huna pesa basi utakiwi kufanya vitu kama hivi, waweza kufanya vitu kama hivi, kufanya vitu vya ajabu vinavyoweza kukushushia heshima kidogo kwenye jamii. Lakini pia tunaona wengine wamefurahi kote kote, yani asilimia 50 kwa 50, wengi wameonekana kutamani kuiona hiyo video. Kwa hiyo una lipi la kuzungumza? Una lipi la kuzungumza? Mwanadada aliahidiwa milioni 3 na ndio hivyo, mwisho wa siku wakavujisha, na mwisho wa siku watu wakaonekana kuitenda haki connection, na pia ukaisambaza huko na watu wengine kuonekana kuweza kuitaka hiyo connection. Drop comment yako, lakini usisahau kusubscribe.